Kuvingua miango.
Amen.
Sunday twai part 2, umuthi twi part 3. Undu wa mbee wa kuvingua miango uitumia chau uvunguo. Na undu wa keli wa chumwa unaye kuvingua muongo uitumia chau kukunanga. No munthi twi unduni wa katatu, kuvingua muongo using supernatural power, ama ukitumia nguvu za kiungu.
Amen.
Haleluya. Kufungua mlango ukitumia nguvu za kiungu. Nataka tuende pamoja nawe kwa safari ya kuelewa vile tutafungua milango yetu na njia za kiungu. Kama vile nilitangulia Sunday moja mbili imepita, nilisema ya kwamba katika kila mlango umefungwa uko na funguo, na katika kila kufuli uko na funguo ambayo inafaa kufungua mlango. Na Mungu ametupea nafasi na ametupea funguo ya kufungua maisha yetu, kufungua baraka zetu, kufungua maisha yetu, kufungua hatima zetu, kufungua huduma zetu na kufungua chochote ambacho tungetamani katika maisha haya, kufungua maisha ya watoto wetu, kufungua maisha ya watu wetu, ndoa zetu, familia zetu, baraka zetu, na kufungua chochote ambacho tungetamani Mungu akaweze kukifungua. Basi kama funguo haitaweza kufungua, tumepewa nafasi ya pili ya kwamba umeomba, umefungulisha, umepewa funguo. Funguo ni maombi, funguo ni neno la Mungu, na haijafunguka, milango haijafunguka. Basi tukaambiwa nafasi ya pili ni kukasirika rohoni na kumbisha mlango. Haleluya.
Amen.
Ni kutumia njia ya kumbisha. Na Jumapili iliyopita tukaweza kuzungumza jinsi ya kumbisha mlango, na nikawa nawaambia ya kwamba lazima ukasirike rohoni, useme nimeomba, maombi haijajibiwa, nimekaa kwa kilio, kilio hakijasikika, lakini sasa nimeaanisha mbele za Mungu, nitakatalia pale kwake, nitagonga hiyo mlango, nitaimbisha, nitaigonga, nitatoa sauti mpaka nikafunguliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa njia ya tatu siku ya leo ni ya kwamba umembisha, bado mlango hujafunguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefungua na mlango na mfunguo imekataa kufunguka. Na umekuja umembisha, milango bado haijafanya nini?
Yafunguka.
Haijafunguka. Basi ikikataa kufunguka utafanya nini? Na lazima uingie. Hey. Endo mbingu hizo ya bebane. Uone umejaribu maombi. Haleluya. Imeshindikana. Umetumia option ya pili kumbisha mlango. Bado Mungu hajatuma ndio yeyote wakuja kukufungulia. Umekaa kama Ana. Umefungusha hiyo mlango, umeigonga, bado haijafunguliwa. Na lazima uingie. Ambia mtu lazima uingie. Lazima uingie ndani. Haleluya. Lazima uingie kwa baraka zako mpendwa. Ai. Lazima uingie kwa huduma yako mpendwa.
Amen.
Lazima hiyo ndoa yako isimame.
Amen.
Lazima hiyo familia yako isimame.
Amen.
Lazima mume wako asimame.
Amen.
Lazima uone Mungu katika kila jambo.
Yes.
Basi umetumia mfunguo haijafanyika. Umetumia kumbisha haujafunguliwa. Utafanya nini? Lazima uingie. Haleluya. Ukikuja upate huku kote kumefungwa mpaka dirisha mpaka milango, na lazima uingie. For example, tumekuja ibada siku ya Sunday na hatuna funguo. Na Gideon ako huku ndani na amejifungia na kufuli na tumembisha, amekataa kufungua. Na lazima tufanye nini? Tuingie ndani tuabudu, hatutaenda nyumbani. Lazima tuingie kwa ibada. Ama tutakuja tuseme huko kumefungwa, tutakuja Sunday nyingine. Si lazima tuingie tuabudu. Basi tutafanya nini? Tutavunja. Pigia Yesu makofi. Tutavunja. Tuingie na tuabudu. Haleluya. Na hapo ndipo tuko sasa. Uko tayari? Ongea na watu wako tayari rohoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu ambao wanasema mimi niliomba, nilitumia funguo, haikufunguliwa. Nilirudi nikabisha, nikabisha, mwaka umeisha. Miaka 3 imeisha. Miaka 10.
Amen.
Ambayo ni Psalm, tutaanzia Psalm 24.
Psalm 24.
Psalm 24 mstari wa 7. Wale wanaandika unaweza andika zote ili ni tukisoma tu tuende through. Psalm 24 verse 7, Isaiah 45, Isaiah 45 verse 1 and 2 na Zakaria 4:6. Nitarudia tena Psalm 24 verse 7, Isaiah 45 verse 1 and 2, Zakaria 4:6. Twende pamoja na wewe. Naanzia Zaburi 24 mstari wa 7.
Tasoma Zaburi 24 mstari wa 7 inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Isaiah 41 verse 1 and 2.
Isaiah 40, 45
Verse 1 and 2.
verse 1 and 2 inasema, Isaiah mlango ni wa 44 5 mstari wa kwanza na wa pili.
45.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Zakaria 4:6.
Zakaria 4 mstari ni wa 6. Maandiko inasema, Zakaria 4:6, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Baba, ni asante ni kwa neno lako, tupe utafsiri ufasaha utokao kwako kwa utukufu wako. Twaomba utulivu wakati wa neno. Roho Mtakatifu kafanye kazi na ukatuhudumie, na ili milango yetu iliyosindikana kupitia kwa neno lako ikapata nafasi ya kufunguka, kwa utukufu wa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Neno la Mungu limekuja kwetu, na kama vile nimetangulia kusema ya kwamba tunazo njia tatu za kufungua milango, na tumefungua na funguo, mlango umekosa kufunguka. Tumerudi tukafungua kwa kumbisha na bado haujafunguliwa, na lazima tuingie ndani. Basi tutatumia nini ili tuweze kuingia ndani? Tutatumia a supernatural power ama nguvu za kiungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutatumia nguvu za kiungu ambazo tunapoongea juu ya ile malango ambayo imezindikana, ni kumaanisha ya kwamba milango mingine huwa inafunguliwa kwa sababu tuko na qualification za kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Natanguliza kidogo ya kwamba some doors opens by qualifications. Milango mingine tumequalify kufungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikienda kwa duka yangu utapata pale Sina haja ya kushinda nikitaa nifunguliwe. Ninajua kufungua kwa sababu nimequalify kufungua.
Amen.
Some doors open by connections. Kama vile nilisema ya kwamba milango mingine inatumianga Mungu kutumia mtu kukufungulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo some doors open by connection.
Amen.
Mungu anafanya connection. Unapata ya kwamba umefunguliwa. Unapata ya kwamba umeingia kwa baraka zako. Unapata ya kwamba umeingia katika nafasi yako na mambo yako yamelainika. But some doors will never open until supernatural power steps in. Nimeongea Kizungu mingi lakini nitasema na Kiswahili. Ya kwamba milango ingine inafunguliwa kwa sababu tuko na qualification, tuko na uwezo wa kufungua. Milango mingine inafungukanga kwa sababu kuna watu ambao watatumika kutufungulia. Lakini milango mingine haiwezi ama haitawahi funguka katika maisha yako mpaka utumie nguvu za kiungu, ama mpaka wakati nguvu za kiungu zitaingia katika hiyo situation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi when the door is locked by forces beyond human strength, hiyo milango ambayo inahitaji supernatural power ni milango ambayo imefungwa beyond nguvu zako za kufungua. Imefungwa zaidi ya vile uko na uwezo wa kufungua. Only Mungu peke yake ndiye anaweza sifungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu peke yake ndiyo anaweza fungua huo mlango. Basi tunapoongea juu ya supernatural power ya kufungua mlango, ni kumaanisha ya kwamba supernatural doors opened by God alone. Hiyo ndio number one, wale wanaandika ya kwamba supernatural doors zinafunguka wakati peke yake Mungu ameingililia na amefungua. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba tumepewa funguo ya kufungua, lakini tumefungua mambo mengine bado haijafunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepewa uwezo, funguo isipofungua ubishe ufunguliwe, lakini umebisha na bado haijafunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunazo nguvu ambazo zimeshinda uwezo wako wa kufungua.
Amen.
Kwa hivyo kama kunazo nguvu zimeshinda uwezo wako wa kufungua, utatumia njia gani? Utatumia njia za kiungu kufungua ile milango.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu amesimama mlangoni akiwa ameshishika funguo, na anasema ya kwamba nitafungulia yeyote yule ambaye amesimama na ako tayari kuingia, yule ambaye atambishe, niko tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati mambo yetu haiwezi ikafunguka na uwezo wetu kulingana na vile tunajua, tutachukua enforcement. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukitokea vita saizi Kenya, na jeshi ya Kenya haiwezi ikasimamisha ile vita. Unajua kile kinafanyikanga, wanaita enforcement kutoka nchi zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanakuja kusaidia vita kwa sababu lazima vita ziishe. Hivyo basi, wakati shida ama mambo ambayo tuko nayo yametusonga, yamepita uwezo wako, ambazo kuna nguvu zingine ziko juu ya hiyo hali yako, utapata ya kwamba hautaweza kwa maombi peke yake, hautaweza kwa kumbisha peke yake. Unahitaji kuingia katika maisha ama maombi ya vita.
Kwako, kulia kwako mbele za Mungu hakutakusaidia. Ni kwa sababu wakati nguvu za giza, ninapoongea nguvu za giza, ninaongea juu ya watu ambao wako na uwezo zaidi wa ulimwengu wa kiroho kinyume na wewe, kama wachawi na waganga, kama watu ambao wanakuendea, watu ambao wanakutakia mabaya, wanatumia njia zozote zile za kukumaliza.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo utapata ya kwamba mahali hizo nguvu ziko katika kazi, hauhitaji kuomba peke yake, hauhitaji kulilia Mungu peke yake, unahitaji enforcement.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unahitaji kujiengage katika maombi ya vita.
Yes.
Kwa hivyo utaachana na maombi ya kawaida, utaingia into spiritual battle.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Utaingia katika maombi ya vita. Haleluya!
Amen.
Stop fighting spiritual battles with physical power. Ama hautapigana vita hizi za rohoni, upigane na uwezo wako wa mwili. Haleluya!
Amen.
Hautaweza kujua fulani ni adui yako na uende mbele zake umuconfront, umwambie unajua nina mamienuo ndoa ona nuo tu maasiana ciakwa itaendea ona enethiye wi mwoi, haitakusaidia. Haleluya!
Amen.
Haitakusaidia kwenda kwa mwanamke fulani niwisi eneo wosete musee wakwa, kumbe wenue ntho ya musi wakwa. Haitakusaidia, haitakusaidia kusimamisha mpendwa mwenzako nenethiye nuo tumaanda thukuma Ngai utuwa umbendea unena uthuku yulu wakwa utinda unzukite ndwenda kuona ngiungama kithembeoni ngikondo, hautasaidika.
Mm-hmm. Hallelujah.
Lakini unahitaji kujua ya kwamba spiritual battles hauwezi ukapigana na physical.
Amen.
Ndukitaka wabebane na uomwe nukunwa, my friend.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the spiritual warfare inaingiangwa na yule ako tayari kupigana vita za rohoni, ili unapoingia katika vita, naye Mungu anaingia na anakupigania.
Amen.
Hallelujah. Get into spiritual warfare. God will open the door for you.
Amen.
Mwongozi upingwe upingitwe, wale ile upingwa na mbungo, wale upingwa na kukunwa.
Hallelujah.
Unahitaji mtu anasimama na anasema, mimi niko tayari kulipa gharama ya kupigana vita za rohoni, niko tayari kusimama na liwe liwalo, kwa sababu ninajua nitakaposimama huo mlango wa uchawi utafunguka, huo mlango wa uganga utafunguka, huo mlango wa maadui utafunguka, huo mlango wanaokutakia mabaya utafunguka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu gani mlango lazima ufunguke?
Amen.
Sitaki utoke hapo. No nginya Mungu wike ata uvinguke, hautakaa kwa milango imefungwa.
Ubingoe. Ah, yes.
Ndwikala wathimo waku ukwetwe nao, ndwikala mucii waku ukwetwe nao na utima kiuna no nginya ule na ndwilea na mwĩ na kanywa hautakata useme nalea.
Mm-mm. Hallelujah. Amen. Eh. Aye. Eh. Amen.
Inahitaji mtu anasema ya kwamba niko tayari kulipa gharama, kwa sababu unapoingia katika vita kuna kulipa gharama.
Amen. Yes.
Ni either ugongwe ama ugongane, either ushinde ama ushindwe, lakini kizuri ni ya kwamba Mungu ambaye anakuingiza pale, ukimtumainia, vita sio vyako, kwa sababu Zakaria ametuambia ya kwamba sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa yule ambaye hupigana vita.
Amen. Mm-hmm. Eh. Yes. Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Supernatural power.
Yes, nguvu za kiungu.
Supernatural power, it breaks impossible. Number 2.
Amen.
Supernatural power breaks impossible gates, impossible doors. Kana pina wa kingai huwa inavunja na inafungua hiyo milango ambayo haiwezekani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Supernatural power breaks impossible gates and doors. Ni kwa nini? Tunaona example tulianzia nayo part 1 ya kwamba Peter amefungwa na amewekwa huko ndani, chumba cha ndani. Mahali alikuwa na nje kulikuwa na gate mbili na nje ya tatu ya kutoka nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akiwa pale ndani, yeye amekaa kwa sababu yeye ni mfungwa, amefungwa. Kuna force ama kuna nguvu zimeinuka kinyume na yeye, za Mafarisayo na Wayahudi na unye makoti na mamosa mamulicha nene. Kwa hivyo kuna mtu ako against Peter, ako against asiendelee katika huduma, na ametangaza ya kwamba kabanga umina Peter hautaendelea, kabanga mina na naku hautaendelea kuhubiri Injili.
Yes. Yes.
Ili niikata, nitakuchukua nikiweke huko ndani ukufie huko kwa njela.
Hallelujah.
Nenda wiyone ulikitwe pandu uteyumya. Nenda wiyone mutwile waku ulikitwe pandu utauma. Nenda wone musi waku ulikitwe pandu utauma.
Hallelujah.
Nendo syaku nao inandwala kuna utimake uma. Na ukiwa hapo ndani hauna msaada mwingine. Uko na funguo ya kufungua.
Aye.
Utabisha ufunguliwe na askari wako hapo.
Aye.
Unafikiri askari ukibisha watakufungulia?
Aye.
Watakuchapa kofi na wakwambie wewe ingia ndani, kaa huko wewe.
Hallelujah.
Lakini sema lakini.
Lakini.
Lakini kupitia kwa maombi ya vita, kupitia kwa maombi ya vita, kanisa likasimama na likasema ya kwamba lazima tuingie katika maombi ya vita ambayo supernatural power lazima itumike ili Mungu mwenyewe aweze kufungua milango na malango.
Yes. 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 Amen. Yes. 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 Amen. Yes.
Imagine miango ya ngeleza ninapingwa ni mundu.
Mm.
Kani mundu ulikila ana upungwa ni Ngai okobingwa.
Ni malaika.
Malaika wa Ngai alikuja akakata.
Eh. Yes.
Maandiko metwe akakata minyororo, akafungua milango, askari wakalala, wasijue ni nini kinaendelea.
Amen. Akakata. Amen. Amen. Yes.
Nayo milango tayari imefunguka kutoka mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Yes.
Na ilipofunguka, malaika anampiga piga, amuka twende.
Hallelujah. Yes. Amen.
Anatoka kwa mlango wa kwanza, anapata umefunguka, mlango wa pili umefunguka, hata malango ya nje anaonekana ana step nje.
Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah.
Anapofika nje anashtuka.
Yes, yes, yes.
Malaika anamwambia kwamba hey, macho inafunguka.
Hallelujah. Eh. Eh. Macho inafunguka.
Kumbe alikuwa malaika.
Yes.
Kumbe wakati maombi ya vita ilianza huko, milango ilifunguliwa.
Yes. Yes.
Kumbe wakati malaika alitumwa kuja kufungua, ni kwa sababu kuna vita ilipiganwa mahali.
Ilifunguliwa. Yes. Yes. Yes.
Mpendwa, wakati umefika wako wa kuacha starehe na kuomba maombi ya maneno mawili.
Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Kwa Satani, Satani nakue. Mwa Satani ndo athinisie moyo wakwa. Mwa Satani ndo athinisie mutwano wakwa. Mwa Satani nakue mambo ya chao. Hapana.
Uh-uh.
Wakati umefika wa kuengage yourself na kuambia shetani, mimi niko hapa na wewe, tunaingia katika vita.
Vita. Yes. Yes. Yes.
Either nikushinde ama unishinde, lakini ninajua vita sio zangu, ni za yule aliyeniita.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Lazima nikushinde.
Amen.
Hey!
Amen.
Endwa,
Yes.
I wish your topic uifuate vizuri, itakusaidia.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Itakusaidia sana.
Yes.
Kwa sababu mambo mengine lazima uingie katika vita.
Mm. Lazima uingie.
Kuona hii madhabahu imesimama sio maombi peke yake.
Lazima. Yes.
Maombi peke yake ingeweza.
Yes.
Maombi peke yake ingeweza.
Yes.
Ilihitaji watu walijua ya kwamba tuko katika vita na shetani lazima uachilie
Yes.
Ndwithaika ni kukoma na kuoya ndeto ile.
Ati.
Ciana ciaku ibwa ni ndeto ile cia mboya. Unahitaji kutaka kutamani.
Yes.
Utamani kuelewa maombi ya vita.
Yes.
Kwa sababu uliomba ni watumie Mungu. Wasia ndeto ya Ngai imbia.
Hallelujah.
Ninenengetwo Mungu. Na kila ngavingwa gikavingũka. Na kila ngavinga gikavingwa. Lakini uboyete ni maũndũ mathukie.
Ewa.
Wacoka wa manae na tondu mwongo nulilo bingwa na mbunguo na mbona nindi sio kuna kunanga.
Kango.
Yehova, sitatoka kwako, nitapaza sauti kama Bartimayo.
Hallelujah.
Yokeja wase wako Yehova ndulilikane nikunanga utuku na muthenya, sitatoka kwako, sitatoka kwako mpaka unapata bando ifunguke.
Hallelujah. Amen. Amen. Bado
Utafanya nini basi?
vita inaanzia hapo.
Vita inaanza hapo, vita inaanza hapo.
Haleluya. Inaanza hapo.
Na mahali kuna vita hakuna kubembeleza shetani.
Oba.
Mahali kuna vita hakuna kubembeleza mganga na mchawi.
Iyo.
Hakuna kubembeleza maadui zako.
Nesa. Amen.
Haleluya. Ni kusimama na kuwa confront na kuambia ya kwamba mimi ninajua huo mlango haukuweza kufunguka, nafungua na mpaka kubisha.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Niko hapa endo nikonesho na wewe shetani, lazima ukaachilie maisha yangu, lazima uachilie ndoa yangu, lazima uachilie watoto wangu, lazima uachilie kanisa, lazima uachilie maisha yangu.
Yes. Ndio. Lazima uachilie. Yes. Lazima uachilie. Yes.
Ni kwa sababu
Yes. Amen. Amen.
haleluya.
Hey.
Peter akastukia, chini zikafunguka, akastukia majamaa waliomtunza pale wamelala, akastukia malango imefunguka, yeye akatembea.
Zimeanguka. Yes. Wamelala. Amen. Hallelujah.
Niwaambie wapendwa, wakati supernatural power inafanya kazi, haujuangi kana kwamba imefunguka.
Yes.
Unaonanga mambo inaanza kukua rahisi kwako.
Yes.
Unaona mambo haikuwezekana inaanza kuwezekana.
Inawezekana.
Unaona vita ambazo haukushindania zimeanza kushindwa.
Yes.
Unaona unaanza kuingia katika nafasi zako, hata zile mwenyewe haungeweza. Kwa sababu wakati Mungu anafungua hiyo malango, unashtukianga tu mambo yanafanyika, mambo yanafanyika.
Amen. Hey. Hallelujah.
Na mimi ninatangaza ya kwamba yeyote ako tayari kuingia katika field ya vita, Mungu ako pamoja na yeye, na Mungu atampigania, atampea ushindi.
Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Yes.
Na malango kwa jina la Yesu ikafunguke, na minyororo kwa jina la Yesu ikafunguke, na ukaingia katika nafasi yako.
Inafunguka kwa jina la Yesu. Ifunguke kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah.
When God intervenes, doors open without struggle.
Yes. Oh, hallelujah.
That is so powerful. When the God intervenes, wakati Mungu anaingililia, milango inafungukanga bila kung'ang'ana.
Yes.
Hatuoni Peter aking'ang'ana. Peter hata hajashughulika, hajatumia nguvu ya uwezo wake.
Yes. Ndio.
Hakuna mwanadamu umetumika pale.
Hakuna.
It's by supernatural power. By supernatural power.
Hallelujah.
By supernatural power. Hallelujah.
Hallelujah.
Anastukia tu milango iko sawa. Na yeye anatembea.
Yes. Hallelujah.
Yeye anatembea. Kwa sababu wakati una engage Mungu katika maombi yako ya vita, wakati una engage Yesu aliyetupea ushindi kupitia kwa msalaba, anapigana na anakupea ushindi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Number 3, God goes ahead of you to open doors.
Hallelujah. Yes.
God goes ahead of you to open doors. Ni kumaanisha ya kwamba wakati you engage yourself in spiritual battle ama maombi ya vita ya rohoni, sio wewe utafungua milango,
Yes.
sio wewe utafanya chochote, unaachia Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Yes.
Unaachia Mungu.
Hallelujah.
Unaachia Mungu mpendwa.
Unaachia Mungu.
Ukiachia Mungu, maandiko inasema ya kwamba he goes ahead of you.
Yes. Yes. Yes.
Mahali tulisoma Isaiah, nisomee verse 2 peke yake.
Isaya ilikuwa ni 45 verse 2 ilikuwa inasema, nitakwenda mbele yako
Isaiah 45 verse 2. Tulikuwa tumeisoma tena. Nitakwenda mbele yako
na kupasawazisha mahali.
na kupasawazisha mahali.
Yes, palipo paruza.
Mahali ambapo pako juu, mahali huwezi ukapanda,
Yes.
Vipande vipande
Nitaenda nikivunja vipande vipande milango ya machuma na kukatakata hiyo yote ya chuma, kwa sababu naenda mbele zako.
milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Amen.
Wewe unahitaji kuingia katika maombi ya vita, naye Baba anaenda mbele zako, anasema nitaenda mbele zako nikifanya mahali pameinuliwa kuwa tambarare, milima yote nitaisawazisha, nitatembea mbele zako, na huko nitaenda nikifungua hiyo milango ya machuma, nitaifungua yote.
Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Yes. Oh yes. Yes. Sawazisha. Amen. Hallelujah. Yes. Inavunjika yote.
Pako ni kuingia peke yake, pako ni kuingia peke yake.
Yes. Yes.
Ninatangaza kuna watu ambao wanaenda kuingia katika maombi ya vita na wataingia kwa milango ya ambayo wamekaa kwa muda mrefu waking'ang'ana.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
God goes ahead of you.
Yes.
Akienda akifungua milango.
Milango yote.
Isaiah 45 verse 2.
Oh yes.
Hallelujah.
Mm.
God does not wait you to be strong.
Mm.
Sikiza hii. Sikiza hii. God does not wait you to be strong enough to fight, but he goes before you.
Mm.
Hahitaji atukue na maso. Hahitaji useme mimi sina maso ya rohoni.
Mm.
Hahitaji aseme mimi hata sijui kuomba hiyo maombi ya vita. Hahitaji atuanze kusema mimi nitapigana aje na siwezi nikaomba kama vile mchungaji anaombanga.
Amen.
Hahitaji ufikie hicho kiwango.
Yes.
Anahitaji uchukue hatua, useme mimi nimechoka kukaliwa na wachawi na waganga na maadui zangu, mimi nimechoka na lazima niingie kwa nafasi yako.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Ukitangaza hivyo, naye Mungu anaenda mbele zako.
Yes.
Kwa hivyo hauhitaji kung'ang'ana, anaenda akiondoondoa, wewe unaenda ukiingia katika nafasi yako.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Anaenda akibreak every gate.
Yes.
Anaenda akiondoa kila resistance, kila uchafu wote, kila kitu ambao kushia ushinda kausu athimbe waku aenda abetete ethi abetete nzuku ethi abetete andu athuku mutwinene waku ethi abetete visuizi vitu mautathimwa ethi aubete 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 na nikenda bayo mbe ukivikae withie ngiti vingo iwe na mwongo vingo iwe pako ni kuingia tu.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Hapo sasa.
Na wakati mlango unafunguliwa, na wewe usiogope kuingia.
Mm. Tunaingia.
Unajua kuna watu milango inafungukanga na unasema we we ai nyendesai nditona ai we ai we
Mm. Eh, wakasiokanga naitina. Eh. We oti kwa ko.
ai we we i nditona
Undi ania. Eh.
ai we kwakwa no kwakwe nyumba ai we
Mm. Mm. Mm.
Ai we kweli mwana akwa no university kwa ndiye wo
Eh. Ui mundu ungi waathimwa.
ai kwakwa
Eh. Ikutonyeka.
no wathimiwe akamesa kina na kina paitoneka.
Amen. Mm. Ya ona mundu ingale ku.
Haleluya.
Eh.
Lakini nimekuja kukuambia kwamba wakati Mungu anaenda mbele zako akifungua hiyo milango, wewe enda ukiingia.
Eh. Hallelujah.
It doesn't matter vile uko na uwezo, lakini alienda mbele zako, maandiko mapya Elia umetangite kila kitatomo tumautalika, ataenda akiondoa.
Ingia. Yes. Yes. Eh. Anaondoa.
Wewe ni kuingia,
Ni kuingia tu.
wewe ni kuingia.
Mimi ni kuingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 3, supernatural doors opened by the Spirit, not human effort.
Mm.
Hiyo tumeiongea sana. Supernatural doors opened by Spirit, not by human effort. Atikana miango ino ya kwisila ungai ibingwa ni veva wa Ngai indi ti vinya wa mundu.
Mwa.
Ni kumaanisha ata ila ukeninginji vinya waku mwene no wokasindiwa ila ukasie nyene nisi.
Mhm. Eh. Mm.
Haleluya.
Amen.
Nyene nisi nipo maundu maithuka
Mm.
no wokasindiwa ila ukasia ndepo uyo nduendea no wokasindiwa ila ukasia ndatavanĩtie pai mundu ungi utavania no wokasindiwa ila ukasia nonye ni mwathime kungu yathima mundu ungi no wokasindiwa lakini no kokwia ati kau wa vevani ukitawa ni
Naboka sindo. Amen. Amen. Eh. Yes. Eh.
Amen.
Ukitawa ni veva. Na ukitwa ni veva hauhitaji nguvu zako zozote.
Amen. Yes. Yes.
Wewe ni kuingia tu.
Ni kuingia tu.
Wewe ni kuingia tu.
Ni kuingia tu.
Wewe ni kuingia tu.
Amen.
Tondu ati pina wa mundu wi ithimo.
Mm. Eh.
Pina wa mundu wi ithimo.
Eh. Amen.
Human effort has limit.
Amen.
Wi ithimo. Hallelujah.
Niguo.
Na wi mananigwo kwa yubo Yesu kale kwa mundu umuthi na uni na uke.
Mm.
Niguo mana pi na ndakakwikia wakana.
Mm.
Akakwia sukari niwikia ata?
Owandie.
No korwo ta niwikia ata? No muno isie.
Muthelile. Ona sukari
Kana kwe bahati ndukani.
Sukari nunavandie no ne manuwe.
Hallelujah.
Ndukuwika yu.
Niki tondu bina wa mundu wi muthia.
Eh.
Mundu no utethio umuthi na une lakini ebika ukeinoa.
Amen.
Ona mundu wa Ngai ta ona ni utethio umuthi na une nginoa. Nundu ni mundu.
Mm.
Na human effort has limit. Ye kithimo.
Mm. Mm.
Lakini bina wa Ngai ndwi kithimo.
Amen. Amen.
Bina wa Ngai ndwi kithimo.
Weke ndimo.
Bina wa Ngai ndwi kithimo.
Amen.
Bina wa Ngai vala wa kithimo ni kumaanisha ona kula kisomo kikwendeka wote musomu unaingia.
Yes. Mm. Eh. Eh. Amen.
Kisa kana wambewa.
Eh.
Bina wa Ngai we ati pala ne bina wa Ngai.
Eh. Eh.
Bina wa mundu wa wiya kando. Pala uwethia ni kisomo kikwendeka na kundwe nacho unaingia.
Eh. Eh. Yes. Unaingia.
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 Hapo unaingia.
Tondu ti bina wa kisomo yuindi indi ni bina wa Ngai.
Yes. Ina wangai.
Na pala uthi withi andu ala mekwe ala manena na ala makwete mbunguo cia ngali ucikanga banda ululu ulika ukethe mundu ikangata ukamamana na ngali oneka kwa ubungo ata kwa withi andu makwete kabukulo maikangata na wewe umekuja kamguu hata uko na vumbi ya kwenu nyumbani.
Mm. Oh. Eh.
Haleluya.
Hapo sasa.
Na pau ni pau uiyu na mkutano ucio ndio waile kwikala na andu acio nimo waikala namo na nimatoneka ati nundu vinya wa mundu ni muthime naguo vinya wa Ngai ndwi kithimo vinya ucio waku ute na mbeca Ngai akauqualify kwikala anduni acio ukuona ta mena mbeca kuvituka ni kwithiwa Ngai alikilila veva wake ukukilasya ukavika vala mbesa itavicha mundu.
Eh. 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 Yes. Yes. Eh. Eh. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kau ni kumasia mboya ici akau ni cia ukukilia kiwango ai we kukukilia kiwango kiwango cha yulu takeli tukekwitwa Esther kakauma from nowhere keli tukate ashei kakesaitwa malikia kakalika pandu bate bako mwithanga kilio cha itako.
Mm. Mm. Eh. Kiwango cha yulu. Hallelujah. Eh. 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 Ah.
Hiyo nafasi haikuwa ya Esther, lakini alijipata pale kwa sababu money has limit, lakini God's power inakuinuanga kiwango mahali pesa iwezi ikakufikisha.
Eh. Amen.
Kuna mama huko kwetu Makutano, sitamtaja jina kwa sababu tuko online, anaweza sikia akisikiza. Yeye hajasoma hata hajui kuandika, lakini ukitaka mtoto aende KMTC, KMTC hiyo somo daktari, huyo mama anajua lugha, anakuingiza chini.
Mm. AMTC. Iyo usome daktari. Eh. Nukutwa. Mm. Kabisa.
Yeye hajui kuandika na hata hajasoma, lakini ukitaka mtoto wako aende KMTC, enda umkalishe chini, mpe result ya mtoto, mtoto anaingia.
Mm. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu God's spirit has no limit.
Mm.
Pepa wa Ngai ndwi kithimo, ndwi vala utaulichawe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Influence ye limit.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Influence ye limit. Influence hata. Kuna mtu ukimpea mkutano aingie mahali watu wanakuja wananjaa kwa sababu fulani yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mundu usitukete mwimbaji ba, ni mwimbaji wiko mwisi muno. Mwisi utona kuete andu ba.
Atwite kitole.
Kitole. Kitole mwato kuete andu. Mwana nulo kuete andu.
Mm. Oh, eba kasoma.
Wili wa boss, ungio. Indi namwe mukaete mundu wambe, mwindikira lazima ambe mweta wata. Ndino mwandika ni omwe. Hallelujah. Mbuka mwita bayu ile influence yako na huyo mtu Wapi? Wanaenda hapo kwa sababu ya influence.
Eh.
Kitu tuita influence. Lakini mahali Roho wa Bwana ako, mahali Roho wa Bwana ako, tuitanji kwitwa ni mundu kana kwiwa ngania nukoka na matu maku wiwa wenda kwiwa wase wa vevani na ile kwithwa ni bana nundu influence ya Ngai ibitukite influence ya andu ma nthi.
Yes. Amen. Eh. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nundu vinya wa mundu vala woka wavika wa Ngai woselela wa Ngai woselela.
Eh. Hallelujah. Amen.
Number 5, when God opens the doors, walk quickly. Nilikuwa nimeizungumzia kwa point nyingine, lakini ningependa tusomewe maandiko.
Mm.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9.
First Corinthians,
First Corinthians chapter number 16 verse number 9.
maandiko inasema Korintho wa kwanza 16, fungua pamoja na mimi. Wakorintho wa kwanza 16, nitasoma mstari wa 9. Maandiko inasema, haleluya, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa
Sikiza, sikiza. Kwa maana nimefunguliwa mlango.
mkubwa
Baada ya kupigana vita, mlango mkubwa umefanya nini?
unafunguliwa
Umefunguka.
na kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Huo mlango ukiwa umefunguliwa hivyo, kuna wengi ambao watanizuia kuingia. Umesoma yote?
Nimesoma, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Wako wengi wanipingao kuingia.
Amen.
Nilikuwa nimetangulia kusema ya kwamba wakati Mungu anafungua mlango, ingia.
Yeah.
Wakati Mungu anafungua mlango, ingia haraka.
Amen.
Anapokufungulia mlango, ingia.
Ingine.
Wacha maswali mengi. Na nyinyi mutona kweli.
Mm-hmm.
Nimwona hata ndona utongo Yesu. Nimwona anga nuwo tongo esi ando tandona.
Mm-hmm.
Nimwona kweli bakwa kwa tabake kanomba. Eka nobo ukuli oko ingia.
Ingia.
Eka nobo ukule mawaidha ingia.
Amen.
Nikwithiwa mwango mubingwe kila wenda ni mwikio.
Amen.
Mwango mubingwe kila wenda ni kwathika.
Amen.
Na mwango mubingwe kila wenda ni boldness. Kwitha wina ukumba wa ulika.
Amen. Amen.
Mwikio, faith, obedience and boldness.
Amen.
Na wena wina sindo ici itatu, hautaogopa kuingia.
Amen.
Hautaogopa kuingia. Kwa sababu mlango ukifunguliwa, lazima utaingia.
Yes. Yes.
Kwi andu aingi menda masia Ngai Yehova no utethia maisha makwa makekala mangania. Manyengeza ile aniile ngania.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumbe Mungu alikufungulia milango kitambo ya kuingia, wewe ndio hujawahi ingia.
Amen.
Kwa sababu wapo wengi wanakuzuia kuingia.
Mm.
Usiandimaye mlango umefunguliwa, ingia. Aniweto inge. Ndukatamani kuona Mungu wewe mbingwe, ingia ni yako. Hizo baraka unaona kama ni za mtu mwingine, ni zako, ingia.
Amen.
Hiyo kazi unaona ni kama inaweza kuja na mtu mwingine, ingia ni yako.
Amen.
Hiyo ndio unakanga unasema mtu anako wathelile, ingia.
Amen.
Pawika na ukaze mtu wako imathukanie, milango ya pingwa, ingia.
Amen.
Kwa sababu baada ya kupigana vita lazima milango itafunguliwa.
Amen.
Baada ya kupigana vita milango lazima itafunguliwa.
Amen.
Na nikimalizia nitasema ya kwamba if God opens the door, Ngai amina kupingwa mwango, ndukakie nthu ciaku.
Mm.
Don't fear your enemies. Ndukakie nthu ciaku. No ici ciaku ciukaga kwĩata. Hallelujah.
Amen.
Mama mmoja kwa hapa alibarikiwa na mbuzi. Acha nitoe ushuhuda. Mama ako wapi? Hapa hata leo.
Hapa. Mm.
Alibarikiwa na mbuzi.
Ah.
Na kwa sababu maadui walipitisha, wakasema huko Huwezi patikana mbuzi. Yumeva kindu cha mawana kuyoneka. Ni matangasie na meke asili. Kuu kuyoneka kindu cha maana meana.
Ana.
Na yuno usu woneka kwitwa abikibiki akuite mbui. Akuaniwa achao.
Amboi.
Wakaitana mkutano. Ya nganenue. Nganenue. Naye kwa ujasiri tunasema bold. Kwa ujasiri ameate, ninye Ngai niwekie.
Amen.
Ina na kumando kunianga ikwako nundondo.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu maadui wakati milango itafunguliwa watakushusha. Ni makakukia makwemwa tafadhali ndukatate. Wona weke uyo usu ndo walukile ndo endea. Wona watata kwambia ndusu ndo vaulu. Aingi matatie maya faulu. Wona watata kwika ndusu mana ona maya atata matatie mahemwa. Lakini nakwambia ya kwamba kuwa na ujasiri.
Amen.
Kuwa na ujasiri.
Ujasiri.
Kuwa na ujasiri.
Amen.
Ndukakie nthu syako.
Amen.
Na undu wa keli, don't listen to doubt. Don't listen to doubt.
Yes.
Doubt ni nzika. Hallelujah. Kwi mundu wathimawa no kekala ukaumana na chongo. Hallelujah.
Yes.
Neveve buku ya Satani zikakuetea doubt. Zikakwia ati ai kauti kakwi ka mundu ungi. Wathimo ucio ti wakwi wa mundu ungi. Ona kiwango chu ti chakwi cha mundu ungi. Na ikwikia nzika. Na wisi nzika ciamina kuka kila kikika. Uwezi ingia kwa huo mlango. Hauwezi ingia kwa huo mlango. Uwezi ingia kwa huo mlango.
Amen.
Tondo nzika nisiekata.
Yes.
Nisiakuonia tuwe ni mundu ungi. Nondo wa katatu, don't delay to obey. Don't delay to obey. Ndukatindie athika. Ndukatindie kuathika. Mwe Yesu natayo. Wewe mabao kama meku athika wibo, amuka uende. Utese kula uendete. Yesu natayo. Wewe mwana akwende kule aende kuthi sukulu na amuka enda. Nilikuwa napewa ushuhuda na mchungaji mwingine rafiki yangu akiniambia mtoto wake alikuwa amepita sana na akaitwa shule ya chini, na mtoto akakataa hiyo shule, na pia yeye akasikia hiyo shule haitaki, lakini aliamuka akaenda shule fulani kutafuta nafasi ya national school. Na wakati alienda pale akaelekezwa na Mungu aongee na mama aliyekuwa security, akamwelezea 1 2 3 na akamwambia, mimi nataka mtoto wangu aingie hapa, nimesikia na Mungu nimlete hapa. Na ni shule ya national na watoto washachukuliwa. Na alipoenda nyumbani akaacha barua zake pale. Akawa doubt zinamkujia. Hii inakuambia ondoa doubt. Doubt zinafanya nini? Zinamkujia. Na kweli hiyo shule ya national nitaqualify. Watoto washapeana nafasi hakuna. Lakini akakatalia kwa hiyo sauti alisikia, enda ulizia mtoto wako mahali fulani. Hakukawia kutii, akaenda. Alipoenda mara ya pili alikuja na barua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Mlango tayari ulikuwa umefunguliwa, lakini nao sauti ya doubt ilikuwa imeachiliwa. Aone hapo hawezi akapata nafasi.
Amen.
Ni nene na mundu waende kuosa hatua mwango wa bingua.
Amen.
Weka no wotindia.
Utete.
Tena no wotetea ingia.
Ulika kandi ligende.
Ingia.
Lika.
Ena uathimo ucio ni wako, ingia. Ute uqualify na masomo, utesi unena muno takwa, utesi tau kana chao, enda ukae katikati yao. Enda wikale katikati wao.
Amen. Amen.
Maineno bo wangali yakwaita wona, kaa hapo. God will qualify you there.
Amen.
Mia Yesu nataiwe.
Hallelujah.
Endwa tukile ibebane. Shindu sio wa bebane itambitoka.
Yes.
Syĩndũ isu nzeo syũmbawa vevanĩ itambĩte kũka. Na nũndũ nasyo ikũnawa vevanĩ itambĩte kwĩthĩwa.
Hallelujah. Eh.
Ĩthukĩĩsye kaa kaku.
Mm-hmm.
Syĩndũ isu nzeo syũmbĩkaa vevanĩ itambĩte kũka. Na ũsyũmbĩkaa vevanĩ nasyo ikũnewa vevanĩ itanamba kũka. Kwa hivyo kile unahitaji ni maombi ya vita, a supernatural power hii yenye itakuwezesha kuingia.
Eh. Amen. Yes.
Kwa ni kukila na kukita na Satani na kumwia ni vayu ulekelelie.
Mm. Mm.
Ni vayu ulekelelie.
Lekelelia.
Lekelelie chuto wa ukwete.
Mm. Eh.
Mie Yesu nataiwe.
Amen.
Supernatural power ina utomi.
Amen. Na utoa.
Pina wa kingai ya mundu ukumana ati nye vau nitivo na ile kwithwa ni ninisi kwi vandu vaendie nae vandu ninisi mutwile wakwa ve vandu vaendie nae lakini nindika mboyani cia kau nithete na nitikilite mbee wa Ngai na nitangasie nthu ciakwa wakati ndio huu wa kuachilia maisha yangu, wakati ndio huu wa kuachilia ndoa yangu, wakati ndio huu wa kuachilia kazi yangu, wakati ndio huu wa kuachilia baraka zangu, tondu no nginya nilike vanduni pakwa.
Eh. Amen. Mm. Amen. Yes. Yes. Achilia. Yes. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nundu pina wa kingai ubingua miango ila mundu utatonya ubingua.
Mm. Amen.
Kwa maundu asu wiwie kwaku maemie mavikite mwiso.
Mm.
Asu wiwe mavikite mwiso.
Yes.
Inahitaji supernatural power.
Inahitaji.
Inahitaji supernatural power.
Inahitaji.
Inahitaji supernatural power. Si mtu apokee hiyo supernatural power.
Amen. Amen.
Ulope waenda kwata vinya wa kingai wakuungama na kukita kao.
I receive. Yes.
Haleluya.
Amen.
Enda tukwata asindu kwisila kaunde.
Yes.
Maundu asu masio wona ni kwisila kaunde.
Yes.
Na nikuia ati vinya waku ndutwa vasa.
Mm.
Lakini vinya wa Ngai ukukitia no yutwa vasa.
Inawanga. Amen.
Funguka jicho ya rohoni mpendwa.
Amen.
Funguka jicho ya rohoni na upokee neema ya kupigana vita.
Hallelujah. Pokea.
Pokea neema ya kupigana vita.
Apokea.
Pokea neema ya kutochoka na kuingia katika nafasi yako.
Pokea.
Tondu maundu asu wona masio mekwene maingi ni maku lakini nuotamana.
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Nalekelelia itawata formula.
Mm.
Nalekelelia formula ya kulika sindu ni cia kunzeo.
Mm. Amen.
Formula ya kulikila sindu ni cia kunzeo. Na formula no imwe vai kindu kingi.
Amen. Yes.
Formula ni kulekelelia the supernatural power ya maundu ala manene kikawaida.
Super. Yes.
Ulikane na Satani umwite Satani ni noka.
Yes.
Not by power, not by might, not by strength, but by the power.
Yes. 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 Hallelujah.
Nzomea Zakaria Yesu tuminie tusomie.
Zakaria, nitasoma na Zakaria 4:6.
Zakaria ilikuwa 4:6.
Zakaria 4:6 inasema, haleluya. Zakaria 4:6 inasema, akajibu akamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli
Ino ndilo ndeto ya Ngai kwaku muthenya wa umuthi mwendwa.
kusema, si kwa uwezo
Yasya ati ti kwondu wa vinya waku
wala si kwa nguvu,
na ti kwondu wa utonyi waku, indi no kwondu wa veva wa Ngai.
bali ni kwa roho yangu, sema Bwana wa majeshi.
Haleluya! Na achilie roho wa Bwana akaingie ndani ya kila mmoja, na utakaposimama kupigana vita, huyo Mungu akakupigania na akakupea ushindi.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes.
Niko kwendeka giants ngumbao.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko kwendeka ngumbao cia kukita kau nundu endwa mutwile waku na ucenjicie wokita kau nisikudanganye.
Amen. Hallelujah.
Kwi maundu mekwenda wiyenikeji we mwene na kutangazia Satani ni wanosia.
Yes. In the name of Jesus.
Kutangazia Satani wekata ni wanosia.
Nimechoka.
Ni wathana kuu kwakwa muno.
Mm.
Ngai ni mwathana kuu kwakwa muno.
Yes.
Ninaleana nenu na ni sawa Ngai kukila na kwathika. Ungama na mau maku.
Hallelujah.